Watoto,
Mwalimu.
watoto,
Mwalimu.
leo tunataka tujifunze somo linalosema DAWASA. Nani anafahamu DAWASA ni nini?
DAWASA ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam.
Safi sana, mpigeni makofi. Naweza. Sasa tunaweza tukasema DAWASA ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam. Sasa tunataka tuulize swali lingine. Mmesikia wanafunzi?
Ndiyo mwalimu.
Watoto mpo tayari?
Tupo tayari.
Mazingira
Tuyatunze ili nasi atutunze.
Haya, tunaweza tukaulize swali lingine. Taja vyanzo vikuu vya maji unavyovifahamu. Dada.
Vyanzo vikuu vya maji ni chemchem, mito, bahari na maziwa na visiwa.
Mpigieni makofi. Taja njia za kutunza vyanzo vya maji.
Njia za kutunza vyanzo vya maji ni kutokutupa taka katika vyanzo vya maji, kutokutiririsha maji taka kutoka viwandani katika vyanzo vya maji, kutokulisha mifugo katika vyanzo vya maji, kutokufanya kilimo katika vyanzo vya maji, kutokujisaidia katika vyanzo vya maji.
Mpigieni makofi. Safi.
Anaweza.
Mwingine. Sasa tushajua njia za kutunza vyanzo vya maji. Sasa tunaenda ni madhara gani tutayapata endapo tutaharibu vyanzo vya maji? Nani anafahamu?
Madhara ya kuharibu vyanzo vya maji ni kuharibu mazalia ya samaki, kusababisha ukame, kusababisha milipuko ya magonjwa kama kipindupindu, typhoid na kutumia gharama kubwa kuharibu mali ya samaki.
Mpigieni makofi. Safi. Pasha, pasha, pasha. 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 Choma, choma, choma.
Kwa kweli tunawapongeza sana DAWASA kutoka Dar es Salaam, wamekuwa ni marafiki katika klabu zetu mashuleni na hasa katika shule ya msingi Mkuranga. Watoto wamefurahia walichojifunza, na hitimisho mwisho kwamba jukumu la kutunza vyanzo vya maji si jukumu la mtu mmoja, ni swala zima la wanajamii. Wanatakiwa watambue jinsi ya kutunza vyanzo vya maji ili kuweza kuepuka madhara yatokanayo na uchafuzi wa vyanzo vya maji. Hivyo tunawapongeza DAWASA Mazingira kwa sababu tunaamini wanafunzi wetu wataweza kuwa mabalozi wazuri hapa shuleni kwa wenzao na hata katika jamii ambazo wanaishi kule. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawakaribisha tena siku nyingine. Asanteni sana.